Hongera kaka Shabani.
Hongera hongera kwa sababu tulichokifanya hamna wengine waliokifanya.
Hongera sana kaka Shabani.
Umeona, kila mtu kaona, Afrika nzima na dunia imeona. Mwamuzi alipanga wale jamaa wawe mabingwa. Kwa hiyo kwa upande wetu mashujaa wetu tuwaambie tunawapongeza katika hili, ila nguvu yetu yote inarudi kwenye mechi sasa hivi za nyumbani.
Lakini kaka Shabani, lengo lenu silikuwa ni kupata kombe moja kwa moja?
Target yetu ilikuwa kutengeneza timu, lakini Mungu akajalia tumecheza finali. Kwa hiyo tulichokipata tunashukuru, ndio maana unaona wana Simba wamekuja kupokea timu yao. Kwa hiyo tuwaambie wachezaji hatuwadai. Tunachowadai sasa ni ligi ya NBC ya nyumbani pamoja na Federation. Basi lakini katika kule tuambie wamefanya vizuri na sisi tumefurahi katika hilo.
Kwa wale ambao bado wanawacheka nyie mpaka leo hii, unawapa neno gani?
Achana nao, watu walishashindwa mapema, hawezi kushinda na sisi. Hauwezi kushinda. Wewe una nyumba na mtu ana nyumba udongo, mwenye nyumba udongo ana thamani kuliko asokuwa na nyumba.
Muda huo wanasema, lakini hata wao medali wanayo ya kafu.
Ya nini? Sisi tumechukua jana medali na kwenye mechi mchezaji bora mchezaji wetu. Waulize wao kama kuna mchezaji bora kachachukua kwao.
Ali Shabani kama anawakera sasa hivi.
Achana naye, akili zake haziko sawa sawa, acha afanye maandamano. Sisi Simba timu yetu imefanya vizuri. Mategemeo yetu hayakuwa haya. Wao walitabiri wanakuwa mabingwa, wametolewa kwenye makundi. Sisi tulisema tunatengeneza timu, lakini mwisho wa siku tumecheza finali.
Hapo hapo wanafananisha refa ambaye aliwaua Yanga ndio kawaua na nyie.
Mechi imeisha jana. Sasa hivi tunarudi target yetu, tunawapokea, tunarudi kwenye mashindano ya ndani. Kuna maneno yanasemwa kwetu, haya maneno tunaziba masikio, tunapambana kwenye mechi za ndani na makombe yote. Target yetu sasa hivi tubebe makombe yetu hapa nyumbani.
Kwa wewe refa alikuwa fair?
Katukosea na Afrika nzima na dunia imeona. Kwa hiyo kwa mtu aliyosema kama alikuwa fair shauri zake, lakini kwa upande wa mechi ya jana Mwarabu mwenzao, lakini sisi refa jana akatumaliza.
Slogan imekwama hii tunabeba, imevurugika kabisa.
Ilianza hii tunavuka, tukatoka tukasema hii tunaingia nusu, tukasema hii tunabeba. Katika slogan hizo tumeshindwa moja na ya hii tunabeba, tutajipanga tena. Lakini tushukuru vile vile katika mechi zetu tunacheza nyumbani, hatujapoteza game nyumbani. Zote tumeshinda, tumetoka sare. Kwa hiyo katika upande fulani hatuwadai, atakayesema mwache aseme, lakini hatuwadai wachezaji wetu.
Tosha kusema medali inawatosha kama wenzenu.
Ndio Mungu alotupangia, tumepata 93, tumepata na 25. Kwa hiyo hamna kitu kingine tunachodaiwa.
Kwa hiyo ninyi Yanga sasa hivi mko sawa kimataifa.
Hatuko sawa, si wakubwa. Hatuwezi kufanya na Yanga.
Mmecheza fainali moja na mmepata medali
Sisi tunacheza fainali ya pili na fainali watu wameliona kombe Zanzibar. Wao Yanga wameliona wapi?
Algeria.
Algeria. Kwa hiyo sio wakubwa zaidi yao. Yes.
Shukrani sana.
Ngoja tuwasubiri wanajeshi wanashuka hapo.
Sawa sawa.
Labda ile tofahamu uwanjani Kamara pamoja na Ngoma, wanasimba wengi mmekuwa mnatamaki.
Tempa ya mchezo ni kawaida tu. Ni kawaida tu. Kwa sababu walikuwa kwenye mchezo, kila mtu aliutaka ule mchezo. Kwa hiyo kama hata kama alienda, lakini waliingia vyumbani wakaelekezwa vizuri, mwisho wa siku wamemaliza, kila kitu kimeenda vizuri. Kwa hiyo ile tempa watu wasichukulie kama hivi. Wachezaji walikaa pamoja katika mchezo, lakini baadaye wamerudi wamecheza mpira na mechi imeisha, wamekumbatiana, mechi imeisha.
Labda kauli ya naibu waziri mwana FA kusema kafu waandae wao, wao wanateua wao bingwa wao. Ipo sahihi?
Kila mtu kaona, wewe kwani hujaona? Kwamba mwamuzi alitaka wale wabebe. Usiniulize mimi, wewe mwenyewe hujaona. Wewe hujaona.
Nakuuliza Shabani.
Tumeona uamuzi haukuwa mzuri. Huo ndio ukweli na kila mtu kaona. Kwa hiyo mimi ukiniuliza itakuwa kama nakosea, ila kila mtu kaona. Wewe hujaona?
Lakini kaka Shabani,
Kaona mwandishi ambaye yuko Ivory Coast, wewe mwandishi wa Tanzania hujaona? Masikitiko makubwa.
hata kama angekuwa fair, lakini mmetoka moja moja bado msingalipata kombe.
Mechi imeisha, tumehamishia ngome yote nyumbani. Tunasubiri wanajeshi wetu tuwapokee. Unaona wana Simba walivyokuja kupokea timu yao. Hao mengine tuachane nayo, yashapita. Tumechukua medali, tunasubiri makamanda wetu.
Zungumzia kidogo Budo Mutale kaka Shabani.
Mtu hatari kachukua mchezaji bora katika mechi. Tunacheza na wale wa Hispania wale. Mchezaji bora John Rafael Boko. Jana mchezaji bora Budo Mutale, winga hatari. Kwa hiyo hiyo sina doubt. Waulize hao wacheza finali kuna mtu alichukua tunzo yoyote.
Kwa hiyo kaka Shabani, bado tunajenga timu mpaka sasa.
Tunajenga timu, ila msimu ujao hatujengi timu, tunabeba vikombe vyote.
Shabani mpira pesa amechukua medali sherehe hivi. Ingechukua kikombe hata ingekaa hivi jamani.
Kwa nini? Kwani wewe medali unayo?
Mmechukua medali sherehe hivi.
Wewe medali unayo? Kuna watu medali hawana. Kuna matimu makubwa yametolewa, Wydad katolewa, National Rally katolewa. Kuna matimu makubwa yametolewa. Sisi tumechukua medali. Haya, huyo National ambaye ndio mkubwa leo medali anayo. Medali anayo National. Simba tunayo, ndio maana unaona watu wanafurahi. Si umeona? Unaona watu wote wale wanasubiri Simba. Tena kama wewe upendi hiyo shauri zako, lakini medali kwetu vile vile ni faraja.
Yanga wanasema nyie mmechukua medali lakini mmefungwa magoli mengi. Aggregate 3-1, wao walikuwa 2-2.
Achana nao na hatuchezi ngoo.
Sisi tunaongelea mpira, sisi sio hatuchezi ng'oo, sisi tunaongelea mpira. Na tumesikia dabi ya tarehe 15 inachezwa Amani. Tujiandae, tunarudi tena Zanzibar. Yes, tunarudi tena Zanzibar tarehe 15, tunarudi tena Zanzibar, dabi ya tarehe 15.
Mnaenda kucheza dabi ya tarehe 15.
Mnyama kaalikwa Rwanda, Young Africans kaalikwa Rwanda, hata kwenda kwenye mechi.
Sisi sio wauni, inachezwa ligi tarehe 15 dhidi ya Mwiko Nyuma Zanzibar. Kwa hiyo tutakutana Zanzibar.
Kaka Shabani, inaonekana mtaweza mkakosa vikombe vyote msimu huu.
Sasa hivi akili yetu na target yetu ni mashindano ya ndani, na niwahakikishie wana Simba wasikate tamaa, tunabeba vikombe vyote. Kwa mziki wa jana hamna atakayetuzuia.
Aziz Ki anatamba yeye wa idadi huko. Young Africans wamemuuza.
Nani?
Aziz Ki.
Hawajamuuza, kaondoka bure, sababu alikuwa anacheza kwa ihsani ya bure. Kwa hiyo kaondoka bure. Kwa mnavyojua wana hao nyuma mwiko, mchezaji hajamaliza mkataba, wana mechi na dabi mbili, wana mechi za ligi tatu, wangemruhusu. Yule kaondoka bure, alikuwa anacheza kwa mipango, kwa hiyo kaondoka bure.
Na mmefurahi mchezaji ambaye alikuwa anawafunga mara kwa mara.
Hatujafurahi, tulitaka abaki ili changamoto iwepo, sababu katika wachezaji wao wale wote magarasa, hamna kitu. Nashukuru sana, ngoja tuwasubiri.